Ya yote Baba, tunahitaji Roho Mtakatifu pindi atakapokuwa ameitimiza nguvu zako zikapate kumshukia, e Bwana, kama vile Baba ulivyotoka katika maji, Roho Mtakatifu alidhihirika kwa namna ya njiwa, na ndivyo Baba tunavyoalika uwepo wako hapa, e Bwana, ukadhihirike katika mtumishi wako katika siku ya leo, e Bwana, manake ametimiza haki yote na kuanza maisha mapya pamoja nawe Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninazuia na kukataa kila namna ya vikwazo, kila namna ya vipingamizi, kila namna ya roho za uharibifu katika jina la Yesu Kristo, hazina uwezo wala nafasi ya Bwana. Zaidi ya yote, Roho Mtakatifu ukatawale, tawala maisha yetu, tawala akili zetu, tawala ufahamu zetu katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuwa wewe ni mwema. Ninamsogeza na mtumishi wako e Bwana ambaye anakwenda kuifanya kazi hii, mfalme wa amani. Mkono wako Baba ukae pamoja naye katika jina la Yesu Kristo, maana tumealika uwepo wako mahali hapa. Onekana katika maji haya, ni maji ambayo yamepita katika maeneo mbalimbali, e Bwana, yameguswa na kukanyaga na wanyama na wanadamu na kila namna ya viumbe, e Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaachilia damu yako sasa katika jina la Yesu Kristo, uwepo wako ukapate kudhihirika Mfalme. Asante kwa kuwa wewe ni mwema, asante kwa kuwa unastahili. Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu nikiomba na kushukuru, na watu wote tuseme amen.
Haleluya. Kwa hiyo tutaanza sasa, tutaanza na Veronica. Aha, nikikuita hapo nitakuuliza swali, nitakuuliza unakuja kufanya nini, utasema ninakuja kutimiza haki yote. Now we are starting for baptize. So we start Veronica with Veronica. Karibu. Welcome Veronica. Now we start this exercise of baptize. Karibu Veronica, unakuja kufanya nini?
Nakuja kutimiza haki yote.
Karibu, karibu. Sasa kwa sababu maji yetu ni machache, yanatosha kabisa. Kwa hiyo tutaanza sasa kwa namna hii. Baba, katika jina la Yesu Kristo, na wakati nitakupeleka chini utakuwa wewe unalegea unakwenda tu moja kwa moja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, namleta Veronica mikononi mwako. Naomba nguvu yako na uweza wako wa Roho Mtakatifu uweze kuwa juu yake tunapokwenda kumbatiza sasa, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunaomba uweza wako na nguvu yako Bwana na mamlaka yako iendelee kuwa juu yake. Roho Mtakatifu uendelee kuwa juu yake kwa uweza wa nguvu yako na nguvu yako iweze kuwa juu yako. Ninaomba Bwana kwa uweza wa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Tumpe Bwana makofi na vigelegele.